Nadhani mnaona chemistry yangu na Troni is very good kwa sababu Troni nimeanza naye.
Kwa mara ya kwanza mwanadada Zuchu anakwenda kudondosha albamu yake mpya ambayo itakuwa na nyimbo 15. Amewashirikisha wasanii wakubwa akiwemo Diamond Platnumz, lakini pia yupo Davido, yupo Yemi Alade kutoka nchini Nigeria, yupo pia Nandy kwenye hiyo albamu. Hii ndio jeuri ambayo mwanadada Zuchu amekuja nayo, na anasema kwamba albamu hiyo huenda kavunja rekodi ya kuwa albamu bora kuliko album 5 za mwanamuziki Harmonize. Lakini kabla sijaendelea, mtazamaji, unaweza uka subscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Furaha ya mashabiki wa mwanadada Zuchu imezidi kuongezeka mara baada tu ya Zuchu kuzungumzia ujio wa albamu yake mpya ambayo anakwenda kuirelease siku za hivi karibuni, na nimejaribu pia kuzungumza naye ni vitu gani ambavyo vinakuvutia zaidi kwa producer Troni mpaka sasa hivi unaendelea kufanya naye kazi.
Nadhani mnaona chemistry yangu na Troni is very good kwa sababu Troni nimeanza naye, amenipa hit yangu ya maisha, sio Sukari.
Okay.
So I think from there ilikuwa tu tunatiririka, alinipatia tukawa tu tuna vibe vizuri. Yeah.
Okay, sawa.
Huyo ni mwanadada Zuchu kama ulivyomsikia hapo. Albamu yake inaandaliwa chini ya producer mahiri kabisa ambaye aliandaa nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Sukari, lakini pia ndo nyimbo kubwa ya Zuchu ambayo iliweza kupokelewa vizuri na mashabiki, na hii ndo sababu ambayo imemfanya Zuchu atambe kwamba albamu hiyo huenda ikavunja rekodi ya albamu ya mwanamuziki Harmonize. Zuchu na Harmonize wamekuwa wakirushiana baadhi ya maneno ya hapa na pale, na Zuchu na akirusha vijembe kwa Harmonize akimuita kisturi. Kwa hiyo hii yote ni namna gani ambavyo Zuchu na Harmonize wamekuwa wakitunishiana misuli, na mwaka huu tangu umeanza Harmonize ameachia nyimbo mbili, Disconnect, lakini pia kuna album ambayo ameiachia yenye nyimbo 10 ambazo zimefanya vizuri. Lakini pia kwa upande wa Zuchu ameendelea kuachia mawe juu ya mawe, na ngoma yake ya mwisho ambayo Zuchu ametoka kuiachia takriban kama wiki moja, nyimbo inaitwa Siji, ni bonge moja la nyimbo ambayo imezidi kufanya vizuri kwenye all TikTok platform zote za kibongo bongo, lakini pia kwenye mtandao wa Boomplay pamoja na Audiomack. Nyimbo hii pia imezidi kufanya vizuri na kupokelewa vyema na mashabiki. Na kwa kibongo bongo ni kwamba mwanadada Zuchu ndio msanii pekee wa kike ambaye anafanya vizuri hususan kwa miaka hii miwili Zuchu amekuwa kwenye piki. Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kuachia komenti yako hapo chini kuhusiana na maandalizi ya albamu mpya ya mwanadada Zuchu. Labda kwa mtazamo wako unahisi albamu hiyo ifanya vizuri zaidi kuliko albamu ya mwanamuziki Harmonize?